Ndugu zangu, kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili, ni mama wa kushirikiana na viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana. Siku ya leo ndugu zangu, ningependa niweze kuwapa elimu, ningeweza kupenda kuwapa elimu ni namna gani unaweza kutoa sadaka au kutoa kafara katika utawala wa asili wa jadi. Ni namna gani na wanyama gani ambao wanafaa kutoa sadaka ili uweze kupata mafanikio. Napozungumza kutoa sadaka katika utawala wa asili wa jadi pamoja na mizimu, tunatumia kafara na sadaka ya wanyama. Lakini aina ya sadaka ya wanyama ambao tunakuwa tunatumia ni aina ya kafara ya sadaka ya ng'ombe. Lakini awali unapoanza kuja kwa mara ya kwanza ili kuweza kupata mafanikio na utajiri, tunatumia sadaka ya wanyama aina ya ng'ombe. Lakini unapokuwa umefanikiwa zaidi, lazima tutumie sadaka ya ngamia. Kama mnavyojua sadaka ya ngamia, ngamia ni wanyama ambao wanapatikanika katika mataifa tofauti, lakini sadaka ya wanyama kama ng'ombe wanapatikanika katika nchi tuliyopo. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa wanaogopa au wanakuwa wanahofia kupata mali za majini au kupata umiliki na utawala, kwa sababu wanaogopa kwamba watatoa kafara za binadamu. Lakini tunapokwenda katika tawala ya majini tunatoa sadaka ya kafara ya ng'ombe. Ina maana kila ng'ombe tunapomzungumzia hapa, ina maana kuna ng'ombe mweusi. Ng'ombe mweusi anasimama katika kafara ya mizimu, lakini ng'ombe mweupe anasimama katika kafara ya majini, lakini vile vile na ng'ombe mwekundu anakuwa anasimama katika kafara ya majini. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, ninapozungumza kwamba hakuna kafara ya binadamu, hatuzungumzii kwamba utakuja utapewa utajiri au utamilikishwa mali za majini pasipo kutoa sadaka. Tunatumia kafara za ng'ombe. Tunapozungumzia ng'ombe, ng'ombe ni mwenye miguu minne, kwa sababu kuna wengine ukiwaambia unatoa ng'ombe wanakuuliza mama, tusije ukatuambia ng'ombe, ng'ombe huyo akawa ni binadamu. Jamani, naombeni mnielewe. Napozungumzia ng'ombe ni ng'ombe ambaye anasimama kwa miguu minne kama huyo, lakini kuna ng'ombe watatu, kuna ng'ombe saba, kuna ng'ombe 14. Inategemea unahitaji huyo kiumbe kwa ajili ya nini. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili. Unapokuja kwangu unahitaji kumiliki mali, lakini aina ya mali unazotaka kumiliki unahitaji kutumia jini ya aina ya Sharifu. Sharifu ni jini mzuri sana, ni jini ambaye hana madhara kwa binadamu, lakini pia anahitaji utoe sadaka. Lakini unapotoa sadaka ng'ombe huyo, utambue kafara yake itakwenda kutolewa katika watoto yatima na itafanyika shughuli ya visomo, kisha ng'ombe huyo atafanywa kama chakula, lakini damu yake ndiyo itasimama kama sadaka katika utawala wa majini. Jamani, nawapenda sana, asanteni sana. Jamani, karibuni kwa Dr. Mama Kavumo. Unapotoa sadaka katika utawala wa majini kupitia mnyama huyo, kafara ya ng'ombe, utapata mafanikio sana sana sana. Karibuni sana, asanteni sana, nawapenda sana.